Ni mwaka 1959, ikiwa imesalia miaka 2 Tanganyika kupata uhuru wake kutoka kwa wakoloni. Zinashuhudiwa pilika mbalimbali zikiendelea kushika kasi ndani ya jengo la Karimjee wakati huo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Ni moja ya majengo lukuki ya kihistoria ambayo yanapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Je, limetokea wapi jengo hilo?
Zamani kulikuwa kuna garden inaitwa Botanical Garden. Sasa katika hapo hapo Botanical Garden akajenga hilo hall la Karim, likaitwa Karimjee Hall. Mwaka 1000 lilijengwa kuanzia mwaka 1951 mpaka 1954. Sasa huyo Karimjee pamoja na kwamba alikuwa ni mfanyabiashara, lakini pia kabla hata kwenye miaka ya 50 na kitu alijiunga kwenye siasa.
Mwaka 1955 Karimjee ilikabidhi jengo hilo kwa serikali ya Uingereza wakati huo na likatumika kama bunge na baada ya uhuru wa Tanganyika.
So baada ya uhuru mwaka 1961 liliendelea kutumika kama bunge la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni bunge la kwanza la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Karimjee Hall, ambalo kwa sasa baada ya bunge kuhamia Dodoma, Karimjee Hall sasa hivi ni ofisi za jiji.
Lakini je, mambo gani yanakwamisha maeneo hayo kuwa moja ya vivutio vya kihistoria ndani ya jiji la Dar es Salaam?
Lakini haya ni majengo ambayo yanaweza kuvutia kwa watalii kuanzia wakitoka Zanzibar au wakitoka airport, wanaweza kuzungushwa kwenye mji huu kwa siku 2 nzima bila kumaliza mji. Kwa hiyo vivutio vya utalii vipo, sema tu ni kwamba ule utashi wa kuendeleza utalii katika jiji hili haukuwepo.
Endelea kufuatilia Clouds TV habari kujua mengi kuhusu vivutio vilivyopo ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia kupata tamko la serikali ya mkoa huo juu ya mikakati dhidi ya vivutio hivyo.